Lakini kubwa zaidi kabisa katika masuala ya soka leo tunatazama kitendo cha Waziri Mwigulu Lameck Nchemba kuzungumzia kwamba mechi ya watani wa jadi kuwa karibu ndio ambacho imepelekea labda Simba kufanya vibaya sana dhidi ya Kaizer Chief katika ligi ya mabingwa. Hii kauli ina ukweli gani? Tutatazama, tutasikia wadau mbalimbali wa soka wana mtazamo gani katika hii. Bwana, mimi naitwa Kalonga Kasati. Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Zidane Chamasi.
Bwana Zidane, wewe mchezaji wewe.
Ya, kabisa. Hii kauli aliyozungumza bwana waziri kwa upande wangu mimi haina ukweli wowote. Kwa sababu ukiangalia Simba wenyewe, yani kama mechi yani waliichukulia ni nyepesi sana. Maana kipindi inatoka ratiba, Simba akapangiwa Kaizer Chief, mashabiki wa Simba, yani karibia hadi na wachezaji walichukulia mechi ni nyepesi sana. Yani watu tulikuwa tunasema, hata sasa mashabiki wanasema hapa sisi tushapita, tukutane nusu finali. Yani ikafika kipindi mpaka CEO wa timu akawa na post anaandika, jamani, mtu alofika robo finali kwa mashindano hayo sio kitu chepesi. Kwa hiyo baada ya hivyo na tukaenda kweli South, lakini vitu vilivyotokea umeona timu haijacheza vizuri, yani tunakuja kushtuka tushafungwa mabao matatu, yani timu inacheza kawaida sana. Kwa hiyo kwa kauli hii ya waziri labda ameongea kiutani kutokana ni mshabiki wa upande wa pili, lakini haijaathiri chochote.
Kila mtu ana muono wake. Umeona? Yeye mheshimiwa akafikiria hivyo, ana mawazo yake. Na mimi pia nitakuwa na mawazo yangu. Mimi mawazo yangu sio kweli kwamba Simba ratiba yao yeye Simba na Yanga ndio imekuja kuharibia, imekuja kuharibu hii mechi ya Kaizer Chiefs pamoja na Simba South Africa. Sio kweli, wamezidiwa. Wangeweza kapangiwa na Yanga angefungwa vile vile, na angeweza kapangiwa pia na Kaizer Chiefs pia wangefungwa vile vile.
Bwana, ngoja tuone mshikaji wangu Kala Glass ambazo najitazama mwenyewe. Kaka, habari yako?
Kama kawaida, mimi naitwa Kidako.
Sawa, unaitwa nani? Mara nyingi tunaona mechi za watani wa jadi zinakuwa na tension kubwa barani Afrika. Tunaambia katika dabi tano bora dabi ya Simba na Yanga ipo. Ukitazama kauli ambazo zungumza Mwigulu Lameck Nchemba ya kwamba Simba ilikuwa inafikiria sana kwamba labda ilikuwa na tension kwamba kufikiria mechi ya watani wa jadi na si kuiwazia mechi ya Kaizer Chiefs. Ukiwa kama mdau wa soka, hii unaitazamaje?
Naona kama huo mtazamo hauwezekani, yani ni swala ambalo kidogo linaleta mushkeli, ni siasa tu, Uswahili na maneno ya kishabiki. Kikubwa ni nini? Timu ina mipangilio, au sio bwana? Kama timu ina mipangilio na tunajiandaa na mechi yoyote, kwa sababu tunafahamu kwenye ligi hii kuna timu hii na timu hii na timu hii, au sio? Kwa hiyo inapotokea ile tarehe ya kucheza ile mechi, sisi natakiwa tuwe tayari, kwa sababu zile zote ratiba tunazo. Kwenye hii ligi kuna timu ya aina hii na kwenye hii ligi kuna timu ya aina hii. Kwa hiyo ukitaka kuleta kuviunganisha kidogo inakuwa ni maneno ya kishabiki.
Inawezekana kwa sababu yeye ni kiongozi wa juu, amefanya tathmini, ameliona kwamba inaweza kwa sababu kwenye mechi mbili kubwa zikafuatana, maana yake inawezekana moja ikaleta athari. Kwa hiyo nakubaliana naye kwa asilimia zote kwamba inawezekana kwa Simba kufeli kwa namna hiyo ni kwa sababu alitumia nguvu kubwa kujiandaa kwa ajili ya dabi ya Simba na Yanga.
Simba tu wenyewe kwamba walichokubali wao ni kufungwa goli za mapema tu South Africa basi. Ila kama sio hivyo, ina maana kwamba kule sisi tungekubali goli mbili, huku sisi tunaweza kupata goli tatu na dabi tukacheza, au hata kama kule tungefungwa hizo goli nyingi, huku na dabi tuko na uwezo wa kucheza, au sio bwana? Kama kusema sio kuhujumiwa nini, hamna kuhujumiwa, hakuna mpira wa kuhujumiwa bwana. Au sio bwana? Mpira upo uwanjani, mpira unachezwa sehemu ambayo inaonekana, mpira uchezwe chumbani, unachokifanya uwanjani kinaonekana.
Hii kauli yake hii aliyoizungumza ni kisoka au alizungumza kama utani utani fulani kama kwa ushia?
Yeye ni mtu wa serikali, kwa hiyo kuna wakati atakiwa asimame kama serikali, na ndio maana hata kiongozi mstaafu sawa Kikwete alisema, jamani, ukiwa kiongozi kwamba hizi timu zote ni za kwako kwa sababu una dhamana. Kwa hiyo amezungumza kama mwanamichezo, hakuzungumza kama mpenzi wa Yanga, hapana.
Unaitwa nani? Bwana, vipi unazungumziaje timu yako ya Simba?
Iwe na mchezo bora inavyoenda kucheza na Yanga, wajipange, tutawapiga 3-0. Hiko tu ndo nachokiongea. Lakini mwaka huu iwe mvua iwe jua, kwa Mkapa hawatoki.